Apoteza kabumbu lile, wanashambuliwa wao sasa. Oscar Tarimo akiupoteza, Augustine Okrah tena, Okra bado ameamua kujitangulizia mwenyewe sasa, tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, anaweka kwenye nyavu akisaisha makosa yake. Hatimaye kama nilivyosema hapo awali, pengine alikuwa anamsubiri tu Pasco Kabombe ili aanze kufunga magoli rasmi. Anafuta kwamba sasa ni msafi, kama ni gundu amelitoa, anajifuta ile nuksi zote, anabaki msafi. Pengine kuanzia hapa atakuwa zile dawa zinazoua vitu vingi, sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni, chawa, utitiri, kwa kila ambaye atajisogeza mbele yake. Kosi ya kwanza alijikuta ameutuliza na kuuacha. Hii ya juu amesema hata haiwezekani, akasema hapa simwangushi Kabombe, kashindilia heda ile kati ya kichwa, kitu kikaingia ndani. Wanatangulia wananchi, polisi wana kazi ya Joseph Guede giza ndani kwa Mkude Nungunungu anaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile kule, oh, chuma cha pili. Farid Mussa Maliki ashangilii kwa sababu ni timu ya kwao Kilimanjaro, hakuna anayejua. Ashangilii kwa sababu Polisi sio timu ya Premier League, hakuna anayejua. Tunachofahamu ni kwamba yeye kafunga goli la pili kwa Yanga. Kuta mabingwa mkoa wa Njombe huenda kikahamia kwa timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Idadi ya magoli inazidi. Watu wa Kilimanjaro, dua ni muhimu. Litangulizwa ile ya chini chini, akaitumbukiza moja kwa moja nyavuni Farid Mussa na kuendelea ikiweka kwenye njia ndani huku kumtafuta Augustine Okrah, imemkuta ndani ya boksi. Augustine Okrah tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, bonge la heda. Hii inaitwa brace. Anaendelea kujifuta nuksi zote kwamba sasa zimetoka. Wanachofurahia wanayanga sio wao kuifunga Polisi. Hapo anamshangilia Joseph Guede kwamba ameanza sasa kufunga, na kama ataendelea hivi asisti zote zinatoka kwa yule yule Augustine Okrah, na kwa magoli yote mawili inavyoonekana ni mkali wa vichwa zaidi kuliko miguu. Diving header maridadi sana ile, goalkeeper akipishana na mpira ule wa Polisi Tanzania Faustin Kamarada, akienda kulia mpira unakwenda upande wa kushoto. Shoboy weka ndefu ndani sasa kule, tumbukiza chini chini huku, piga shuti ya chini chini, goli la nne. Ile inaitwa two touch, yani goli la nne kwake kwenye michuano hii. Alifunga matatu dhidi ya Hausung ya Njombe na leo kafunga moja. Goli la nne kwa Yanga, goli la nne kwa Clement Mzize. Aliingiza ndani nzuri sana ile, Kibwana Shomari akagonga two touch, Clement Mzize anaweka kwenye nyavu akiwanyanyua wananchi kwa mara nyingine. Kinakuwa ni chuma cha nne. Imetupa kwenye njia ndani kule kumtafuta tena Mzize. Goalkeeper bado amebaki kwenye lango lake. Mwamuzi anasemaje? Penalty, anafunika pale Abdalla Mwenye Mkuu. Mwamuzi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Shekhan ameuomba, lakini Skudu pia kauomba. Alichofanya ni kujitangulizia yeye mwenyewe, na alipokuja kuguswa na Bita Mnyamisi, mwamuzi akaweka kati, kaachiwa Shekhan Ibrahim. Sifa yake kubwa ni mashuti makubwa. Sasa akiamua kupiga shuti, tushangae mpira tukikuta Kigamboni. Yafi wanafanya mazoezi wale ambao hawajaja kwenye mechi. Ana mashuti kweli kweli. Shekhan anaweka kwenye nyavu. Shekhan Ibrahim, bila shaka nafasi kama hizi alikuwa anataka kuonesha uhodari wake. Kama ataendelea kupiga mashuti ya chini chini hivi, huenda tukaona magoli mengi kutoka kwake, maana mara kadhaa majaribio yake mengi yamekuwa mipira ikipaa juu ya lango. Labda mwalimu kamrekebisha na akataka kumuonesha kwamba nimekuiva kwa kile ulichonielekeza.